Promises of God, my Savior. Standing, standing, I am standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. I'm standing, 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 standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I am standing on the promises of God. Standing on the promises I now can see. Perfect presence cleansing in the blood for me. Standing in the liberty where Christ makes free. Standing on the promises of God. I am standing, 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 standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I am standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love of God. Overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwa ibada ya pili. Let us put our hands together for Reverend Dr. Ignatius Nyaga as he comes to minister today. As we stand to the glory of God. Karibu sana.
Amen.
Karibu sana.
Thank you. We may be seated in the presence of the Lord. The message this morning is Run to Win.
Ujumbe nilionao asubuhi ya leo unasema piga mbio ushinde.
The journey of a Christian begins when you receive Jesus as your Lord and Savior.
Safari yako wewe kama Mkristo inaanza ule wakati unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
The journey of marriage begins when you get married, when you say, I do.
Na safari ambayo ni ya ndoa inaanza ule wakati unasimama na kusema ndiyo nakubali.
The career journey starts when you finish school and get a job in line with the area that of your training.
Na safari yako kama mtu ambaye ni mfanya biashara ama mfanyakazi inaanza ule wakati unaingia katika eneo ambayo unataka kupenya katika.
God's desire is that you finish the race that you have started.
Na mapenzi ya Mungu ni ya kwamba ukawa kukamilisha ile safari umeanza.
As I focus today on running to win,
Na siku ya leo ninapoenda kuangazia kupiga mbio ndio upate kushinda,
I want us to look at Paul the Apostle.
nataka tumwangalie mtume Paulo ama Paulo kama mtume.
1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 25
Wakorintho wa kwanza 9 na mstari wake wa 24 na 25
is our leading scripture.
ndio maandiko yanayotuelekeza leo.
Do you not know that the runners in a stadium all race, but only one receives the prize? Run in such a way that you may win.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Now everyone who competes exercises self-control in everything. However, they do it to receive a perishable crown, but we an imperishable one.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, Basi sisi tupokee taji isiyoharibika.
So run in such a way as for you to be able to get the prize.
Hivyo basi pata kupiga mbio katika njia ambayo itakuwezesha wewe kupata tuzo.
And everyone who competes in the game goes into strict training.
Na kila mtu ambaye anapiga mbio hizi ili ashindane anajinyima mambo mengi.
Pastor Chege, there is a Kikuyu song, and I would like you to sing while there, which says about something, something Karorigi, something.
Ngenda kuhutia karũrigi, ndagũthaitha Mwathani, twaranaga na niĩ ndĩ ihenya-inĩ, ngenda kũhutia karũrigi.
Tia karũrigi ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi.
Okay, don't sit down. Another stanza. There is a race that I must win. And you know that one? Uh-huh. There is a race.
There is a race I must run.
There are
Victories to be won. Give me power every hour to be true.
give me every hour to
Okay, let's start now.
give me truth. Lord Jesus, give me truth.
Lord Jesus, give me true.
Give me truth. Lord Jesus, give me truth.
Lord Jesus, give me true.
There is a race I must run.
There is a race I must run.
There are victories to be.
There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
Give me power every hour to be true.
Amen.
There is a race we have been called into.
Yaani kuna mbio tumeitwa tukaweza kuvipiga,
We have been called to run the race and to win the race.
na tumeweza kuitwa ama kuulizwa tukapata kupiga hizi mbio na tukashinde.
The writer of that portion we read is Apostle Paul.
Mwenye kuandika maandiko haya ambayo tumeyasoma ni Mtume Paulo,
Apostle Paul was an apostle of Jesus Christ according to Romans 1:1.
na huyu alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo kulingana na Warumi 1 na mstari wa kwanza.
And that scripture says, Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle and set apart for the gospel of God.
Na sehemu hii inasema ya kwamba Paulo mtume wa Yesu Kristo aliyetengwa ili akaweze kuihubiri injili ya Yesu Kristo.
This was written by Paul himself, and he wrote about 3/4 of the New Testament.
Na huyu ni mtume Paulo aliyeandika, na tunaona anaandika thuluthi tatu ya Biblia yote.
If you read and study about Paul's life before his conversion,
Ukiweza kusoma na kuiangalia maisha ya mtume Paulo kabla hajaokoka
and during his conversion,
na hata wakati anakuja kukutana na Yesu na baada ya kukutana na Yesu,
and after his conversion, you will notice that his life was full of dramatic or miraculous experiences.
utagundua ya kwamba maisha yake yalikuwa yamejawa na mambo na vituko ama matukio,
But he focused to run to win the race.
lakini yeye aliamua kupiga mbio ili akaweza kushinda.
Today I want to encourage us
Na siku ya leo nataka niwatie moyo
that whether you are a young person, whether you are a male or a female,
ya kwamba wewe uwe ni kijana, uwe mama, uwe mzee, uwe na tajiri, uwe wewe hauna, kila mmoja wetu wote tuko katika mbio.
rich or poor, all of us are in the race. And God's desire is that we run in a manner that we are going to win the race.
Na mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tukapige mbio katika namna ambavyo tutakuja kuishinda.
You must run in a way that you are going to be victorious.
Utapiga mbio katika njia ambayo utakuja kushinda ama kuwa mshindi.
Not all who run the race win the race.
Ni kwa sababu sio wote wanaopiga mbio wanaoshinda mbio.
You cannot, however, start your race of life in any of your life with a mindset of not to win.
Hauwezi ukaanza kupiga mbio katika mawazo ya kuwa hautashinda.
If you are a student in school, you have to purpose that I am here and I'm going to win.
Wewe kama ni mwanafunzi katika shule, inakubidi upate kupanga na kuamua ya kwamba niko hapa na mpaka nishinde.
If you're in a particular career, you must purpose that you are here to win.
Wewe uko katika kazi ya aina yake hiyo, basi panga utakuwa hapa hivi katika hii kazi ili ushinde.
You are in marriage, you must purpose to win in marriage.
Uko katika ndoa, itakubidi upate kupiga ama kupanga ya kwamba ni lazima nitashinda katika ndoa hii.
There are issues that come even in marriage
Yaani yako mambo ambayo yanatokea hata katika ndoa
that can make you give up.
yanaweza kukufanya hata ukate tamaa.
There are issues.
Yako mambo.
Yesterday, both of us, my wife and I, messed up.
Siku ya jana mchungaji na mke wake waliweza kuwa na shida.
We left home in the morning.
Mchungaji na mke wake wametoka nyumbani pamoja.
She was coming for a class here.
Alikuwa anakuja katika darasa shule ya Biblia hapa kanisani, na mchungaji naye alikuwa anakuja kwa sababu ya mkutano.
I was coming for a meeting. And I told her
Akamwambia
that after my meeting,
ya kwamba mchungaji akimaliza mkutano,
my program looks like this.
mpango wake amepanga itakuwa hivi na hivi.
And then after the class,
Alafu baada ya kumalizia somo la Biblia hapa,
it is natural, the way we are together as a couple, naturally, she decided to wait for me at the office.
yani kawaida tu, mke wa mchungaji akaamua kumngoja mume wake katika ofisi yake.
And I was in the meeting the other side.
Alafu mchungaji naye alikuwa katika mkutano upande ile nyingine.
She did not tell me, I am waiting for you so that when you finish your meeting, we go home together.
Alafu yeye hakumwambia mchungaji ya kwamba ninakungoja kwa ofisi ili ukimalizia mkutano twende nyumbani pamoja vile tulikuja.
At one point, she asked me, where are you?
Alafu wakati mmoja akaniuliza uko wapi?
Through the message.
Kupitia kwa ujumbe mfupi.
I told her in the meeting at the church.
Nikamwambia mimi niko kwa mkutano hapa kanisani.
I was thinking she finished the class and she left for home.
Alafu mchungaji anafikiria kwamba yeye mama akimaliza darasa hapa hivi atamaliza alafu aende nyumbani.
I even thought there's some other pastors who come from our area and she knew how things were, so she might have asked for a lift and she has gone home.
Na akajua ya kwamba katika hilo darasa kuna wasomi wengine ambao ni wachungaji wanatoka katika eneo ya kwao. Kwa hivyo muende, kuna uwezekano walienda nyumbani pamoja.
So when I finished the meeting,
Kwa basi mchungaji amemaliza mkutano, yeye hakwenda kwa ofisi, kaingia kwa gari akaenda nyumbani.
I did not go to the office. I drove home. When I'm just about home,
Na wakati ambao ako karibu kufika nyumbani, akaona amepigiwa simu.
I see a missed call. So I call her and she asked me, where are you?
Hivyo basi akachukua ile simu akampigia na akamuuliza uko wapi?
And I said, I am just about home.
Nikamwambia mimi niko karibu kufika nyumbani.
You have decided to leave me.
Kamuuliza, yani umeamua kuniacha kwa ofisi yako?
So where are you?
Kamuuliza, kwani uko wapi?
I am in the church waiting for you.
Kamwambia mimi niko kanisani kwa ofisi na kungoja.
So when she came,
Hivyo basi alipokuja nyumbani,
I was observing whether there will be some fires.
mchungaji alikuwa anaangalia tu kwa umbali aone mambo, dalili mambo yako namna gani.
And I knew things were good.
Na akaangalia akaona hapa ni kama mambo yametulia.
There are things that happen in your marriage,
Yako mambo yanaweza kutendeka katika ndoa
if you don't know how to solve them,
kiasi ya kwamba kama hautajua utayatatua namna gani, yanaweza kukua kizuizi,
can hinder you to make progress and affect your walk with God.
yaani kukuzuia usije ukaendelea na kukuadhiri katika kutembea kwako na Mungu.
There are things in your marriage that can happen.
Yako mambo katika ndoa yako yanaweza kutendeka.
There are things in your place of work.
Yako mambo katika mahali pako pa kazi.
There are things that can happen in your relationship.
Yako mambo ambayo yanaweza kutendeka katika uhusiano wako.
You cannot win any race
Hauwezi ukashinda mbio yoyote
if you have not started that race with a mindset of winning.
kama haujaanza kupiga ile mbio ukiwa na yale mawazo ya kwamba ninaanza ili nishinde.
You should focus to win.
Angalia na angazia kwamba wewe ukianza utashinda.
And if you want to win, you must prepare.
Na kama utaenda kumalizia na kushinda, basi inakubidi ujitayarishe.
Life has got phases of life. There are phases of life.
Kuna viwango ama kuna sehemu sehemu katika maisha haya.
I am not where Pastor Chege is.
Mimi siko mahali mchungaji Chege yuko,
I am not where my brother Edward is.
na mimi siko mahali mchungaji yuko.
Charles is not where Edward is.
Mchungaji Charles hayuko mahali ambapo mimi niko.
I am a grandfather.
Sasa huyu ni babu.
He is not.
Mimi hata sijafikia hapo.
His children are out of school.
Watoto wangu wanamaliza shule.
His children are beginning.
Watoto wake ni kuanza, wanaanza shule.
We are in different phases.
Tuko katika viwango tofauti kimaisha.
I must prepare myself
Ni mpaka nijipange mimi kwa sababu ya ile sehemu nyingine ya maisha ninayoingia.
for the next phase of my life. If you don't prepare,
Kama hautajitayarisha,
you'll be lonely.
utajikuta wewe ni mpweke, una changamoto
You will have challenges in that phase of life.
ukitakapojikuta katika awamu hiyo nyingine ya maisha.
Yesterday I told him,
Siku ya jana mchungaji akaniambia,
I thank God
ninamshukuru Mungu
that my retirement age has been pushed to 75.
ya kwamba miaka yake ya kustaafu kama mchungaji sasa imesongeshwa, wamefika miaka 70.
And then we told him yesterday,
Alafu akaniambia wakiwa na wazee wengine,
you are retiring at age 60.
wewe Edward unaenda kustaafu katika miaka 60.
How prepared are you?
Nikawaambia na mimi naendelea kusoma Biblia, nifanyike kuwa mchungaji, niretire katika
So I told him,
Hivyo mchungaji akaniambia
although the church has pushed to retiring us at 75,
hata kama kanisa imeturuhusu tuweze kufanya kazi mpaka miaka 70,
I will only go up to age 70.
mimi nitafika miaka 70 tu.
So I'm not very far from retiring.
Kwa hivyo mchungaji hayuko mbali sana na mambo ya kustaafu.
But I have to prepare in this phase and next phase to come.
Lakini kwa sababu ya awamu hii mahali yuko na kwa sababu ya awamu inayokuja, basi inambidi ajitayarishe.
So this life requires preparation.
Maisha haya yanahitaji kujitayarisha.
If you want to excel,
Ukitaka kufanikiwa ama kuendelea,
just like an athlete,
kama vile ambavyo mkimbiaji anavyokuwa,
you must go into training.
ni mpaka uingie katika kujitayarisha.
The same is true of our Christian lives.
Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu kama Wakristo.
We need these spiritual workouts.
Tuna haja ya kufanya mazoezi ya kiroho.
Time in prayer, time in the Word of God,
Yaani wakati wa kuomba, wakati katika kulisoma neno la Mungu, na wakati katika kuabudu, wakati wa kuwaleta watu kwa Kristo.
time of worship, time of bringing people to Christ, time of helping them to grow in the Lord,
Yaani wakati wa kuwatayarisha ama kuwasaidia kukua katika Mungu, wakati wa kutembea na wao.
time of discipling them. How are you doing in your spiritual workout?
Je, katika maisha yako ya kiroho unaendelea namna gani?
Nowadays, I leave home
Siku hizi ninatoka nyumbani
and I can walk to a neighboring town
na ninaweza nikatembea kwa mguu nikafika katika mji ambao uko pale karibu na kwetu.
and then just go back again, walking again back home.
Alafu ninarudi tena ninatembea mguu mpaka kwa nyumba.
That is for my physical well-being.
Hiyo ni ya kunisaidia katika afya yangu ya kimwili.
What are you doing to work out spiritually?
Wewe unafanya nini ili kufanya mazoezi kiroho?
When you are prepared spiritually,
Wakati umejitayarisha kiroho,
you can be able to run and win.
unaweza kupiga mbio na ukashinda.
To win, you must be self-controlled.
Mambo ya kupiga mbio na kushinda ni mpaka uwe mtu mwenye kiasi.
Genuine self-control is spirit-controlled.
Yaani kuwa mtu ambaye una kiasi ni kuwa mtu ambaye unatawaliwa na roho.
Genuine self-discipline nurtured and developed by you is important.
Nidhamu ambayo unajiwekea wewe mwenyewe binafsi ikiwa na hali ya kuimarishwa, basi inakuwa ni ya muhimu sana.
As you walk in the journey of life,
Kwa sababu wakati unatembea katika safari hii,
you need to tame your appetites.
una haja ya kuweka mipaka ya vitu vingine.
You need to tame your passions.
Una haja ya kuweka mipaka ya ni nini ambayo utatamani.
If you are not careful,
Kama hautakuwa mwangalifu,
you'll be sidetracked by those small, small things that come on your way.
utajikuta ya kwamba mambo madogo madogo yale tu yanakuja na yanakuja na kutoa nje.
Being disciplined
Kuwa mtu mwenye nidhamu
is doing what you don't feel like doing
ni kufanya kile kitu ambacho haujisikii kama unataka kufanya,
or what you don't want to do,
Ama kile hautaki kufanya
in order to get what you want to get.
ili ukaweze kupata kile unataka kupata.
You don't feel like waking up in the morning to pray,
Hujisikii kama unataka kuacha blanketi uamke uombe asubuhi,
but you are going to do that against the way you are feeling.
lakini utaamka na uombe kinyume na vile ambavyo mwili wako unavyojisikia.
You don't feel like reading the Bible,
Haujisikii kama unataka kusoma Biblia,
but you are doing against your feelings.
lakini unafanya hivyo kinyume na vile unavyojisikia.
Because you know why you need to do those things.
Ni kwa sababu unajua ni kwa nini unataka kufanya mambo hayo.
You need to be self-controlled in your mind,
Una haja kuwa mtu mwenye kiasi katika mawazo yako, katika hisia zako, na hata katika mwili wako, na katika ulimi wako, na katika kuweka wakati, hata katika ushirika, na hata wakati wa kuwa ni wakati wako na familia yako.
in your emotions, in your body, in your tongue, in timekeeping, in fellowshipping, in having time with your family, in building your social networks.
Yaani katika kule kuwa wa kujua ni kina nani watakuwa marafiki wako.
Ask your neighbor,
Muulize jirani,
are you still following?
je, unafuata?
Are you still following?
Unafuata?
There is hope of winning the race no matter what happens, because we are on the winning team.
Tuna matumaini tunapopiga mbio hizi ya kwamba tutashinda, kwa sababu tuko katika upande wa wale washindao.
I want to conclude by asking you this question.
Nataka nimalizie katika kukuuliza swali hili.
From my preaching today,
Kutokana na mahubiri yangu siku ya leo,
what are you taking home from this sermon?
ni nini unaweza ukasema hili ndio nimesikia nikizungumziwa, hili ndio natoka nalo kanisani nalo?
What will be your action point?
Ni nini ambao unakusudia kufanya kutokana na kile umezungumziwa?
I encourage you
Ninakutia moyo
to write something down, look at some of your areas,
uandike kitu chini, angalia baadhi ya mambo mengine katika maisha yako na upate kuyafanyia kazi.
and work on them. It's a personal discipline.
Manake hayo, hiyo ndio tunaita nidhamu kama mtu.
A man called Benjamin E. May says like this:
Mtu mmoja anaitwa Benjamin Image anasema hivi:
he who starts behind in the great race of life
yeye yule anayeanza amechelewa katika mbio hizi ama safari hii ya maisha,
must forever remain behind
milele atabakia nyuma, ama
or run faster
apige mbio zaidi na haraka kumuliko yule aliye mbele.
than the man in front. If you discover that you are behind in some things,
Ukigundua ya kwamba umechelewa kufanya mambo mengine,
you must wake up quickly
ni lazima uamke haraka na upige mbio haraka zaidi kumliko yule aliye mbele yako.
and run faster than the man in front. My friend Tabitha Mwini told me,
Rafiki yangu Tabitha Mwini aliniambia hivi,
eti asubuhi ya mjinga ni mahali utasema kwa Kikamba, kwa maana yeye ni Mkamba. Asubuhi ya mjinga ni mahali ameamkia.
kioko cha ndia ni vala cha mukia.
If you discover that there are things that you have not been doing,
Ukigundua ya kwamba kuna mambo hujakuwa ukifanya ama haujafanya,
wake up
amka
and move on very fast.
na piga mbio ama kimbia haraka.
One day I asked my wife,
Siku moja nikamuuliza mke wangu,
do you think we shall ever become millionaires?
je, unafikiria kuna wakati tutafanyika kuwa mamilionea?
She looked at me and told me,
Akaniangalia na
I think our time is up.
akaniambia kwamba wakati wetu umeisha.
So I asked her, how about if we wake up now
Na nikamuuliza, na tukiamua kuamka saa hii
and we start running fast?
na tuamue kupiga mbio haraka,
When I grow up,
wakati mchungaji atakapokuwa mkubwa,
I'll be a millionaire.
wakati atakapokuwa mkubwa atakuwa milionea.
I have woken up.
Yeye ameamka.
So if you have a goal in life,
Hivyo basi kama una lengo katika maisha, amka, angaza, jitayarishe, alafu pata mazoezi ama mafunzo Na piga mbio iende.
wake up, focus, be prepared, get the training, and go for it. Pastor Chege.
Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia
Make that a prayer. Make that your prayer.
Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Ndagũthaitha Mwathani twaranaga na niĩ. Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Ndagũthaitha Mwathani twaranaga na niĩ. Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Keep me true, Lord Jesus, keep me true. Hey, keep me true, Lord Jesus, keep me true. There is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Keep me true, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Oh, keep me true. Lord Jesus, keep me true. Because there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Because there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true.
Lift up your hands to the Lord and make that as a prayer. Tell the Lord to give you power. Tell the Lord of God. Tell God to help you in your marriage. Tell God to help you in your life as you walk with God. Tell God to give you the grace. Tell God to give you the grace. Lord, Father, thank you for this time.